Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa majina naitwa Eliada. Mimi ni mara ya pili kuabudu kwenye madhabahu hii. Nalifahamu madhabahu hii kupitia mitandao ya kijamii. Nilianza kumfuatilia mtumishi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nikasikia nasukumwa kuja kuabudu hapa. Mwezi mmoja uliopita nilikuja. Nakumbuka ilikuwa ni ibada ya Christmas. Nilikuja nikawa nimekaa pale. Baba alipoingia kwenye madhabahu akawa anafundisha. Sikumbuki vizuri somo, lakini alikuja pale akanipoint, akaanza kuniambia mambo yangu, na yote alikuwa ni kweli. Akaja akaniita hapa akanifungua, nikamshukuru Mungu. Nakumbuka ilikuwa ni ibada ya chumvi ya moto. Yes. Kwa hiyo baadaye tukapanga mstari, tukapewa vifaa vya kiroho, na baadaye baba akasema kwamba kuna kalenda za mwaka alikuwa anazigawa. Nikaweka imani yangu, nikaja nikatoa, nikachukua kalenda hapa. Nilipofika hapa mtumishi wa Mungu akaniambia, naona, akaniambia point mwezi wa pili, mwezi Februari. Nika point mwezi wa pili, akaniambia naona mambo mazuri mwezi wa pili. Nikadaka lile neno. Nikaendelea kukaa hapo na kuendelea kumsihi Mungu. Mtumishi wa Mungu akasimama hapa akaendelea kufanya deliverance kwa watu. Akaanza kutamka akasema naona watu watakuwa matajiri. Nikasikia tena msukumo wa kuendelea kujiconnect na alipokuwa anaongea. Akachukua sadaka nikaja nikatoa kama tunavyotoaga hapa. Nguvu za Mungu zikanishukia nikarushwa kule. Namshukuru Mungu nikaondoka, nikaenda nyumbani, nikachukua ile kalenda nikaiweka ukutani, nikaendelea kumwambia Mungu kwamba neno alilotamka mtumishi wako naomba liwe. Kwa hiyo kalenda nikaa kila nikiomba naishika. Wakati mwingine nachukua ile kalenda nailalia chini ya mto nikiwa na exercise matendo ya imani katika kupokea. Basi nikaendelea hivyo, namshukuru Mungu. Kama wiki mbili zimepita, sina hili wala lile, nikawa nimepokea email ya kupata ufadhili wa kwenda nchi za nje. Kiukweli ni kitu ambacho sikukitarajia, ilikuwa ni ghafla, na huo ujumbe ulitumwa moja kwa moja kwa mkuu wa taasisi yangu ambayo ninafanya kazi, kitu ambacho si cha kawaida. Na ule ujumbe ulikuja moja kwa moja ukinitaja jina langu mimi. Kwa hiyo wakanitumia ule ujumbe, wakaniambia nianze kufanya maandalizi ya safari. Kikubwa ninachomshangaa Mungu, sijapata changamoto yoyote katika maandalizi ya safari hiyo, kwa sababu wale watu walikuja wakafanya kila kitu, kuandalia kuanzia maandalizi ya visa, hela ya usafiri, hoteli tutakayofikia, kazi tutakayofanya, usafiri wa ndani na nje, tunarudi, ndege zote wameshakata tiketi. Namshukuru Mungu nilifanya mchakato wa kupata visa, kwa sababu hiyo nchi tunaenda lazima tupate visa, na niliapply visa ndani ya siku 3 nikaa nimeitwa kwenye interview, na ushahidi ni huo hapa, nikaa nimepata visa hii hapa. Okay, nikaa nimepata hii visa tayari kwa ajili ya safari yangu ambayo nategemea nitaanza siku ya Jumapili. Na baba umetupa, wametusa katika procedure pia za safari wametupa hela ya kujikimu, ingawa wameshalipia kila kitu, lakini wametupa hela ya kujikimu, na hela hii nimeipokea leo. Nikasema ngoja nimheshimu Mungu nilete hela. Baba, nimekuletea dola.
Mungu akubariki sana. Neno fanikiwe. Wazidi kufanikiwa. Safari yako itakuwa ya baraka sana. Amina. Kila kitu kuanzia leo. Nendo fanikiwe, utajirike, upande viwango vya juu kwa jina la Yesu.
Amina, Baba.
Amen. Yesu anatenda. Kila kitu kinawezekana.